Kwamba Mwenyezi Mungu ametuwezesha uzima mpaka tukaweza kukutana wakati kama huu, na imekuja wakati ambapo mko hapa kwangu, alafu kule kunatangazwa Idi. Si ni kitu mzuri? Inamaanisha kwamba kuna baraka katika shughuli ya leo. Na pia nachukua nafasi hii kusema kwamba mimi ninatambua Waislamu wote kwa kidini kijumla na individually. Ninawatambua kwa sababu mimi nimekuzwa katika mazingira ya Kiislamu kila mahali. Tangu nikuwe mtoto ninajua maadili yote ya Kiislamu, ninajua mpaka kuswali, ni kusilimu tu ndio bado, lakini hivi karibuni nitasilimu. Takbir. Takbir. Siku moja litakuja kutendeka. Sasa hata kuna siku moja mkhwasi wangu alinishika akaniambia twende leo, akanipeleka paka Koyonzo, lakini simu ikalia, nikatoka nje, lakini sikurudi. Sasa next time nitasimama imara na ni slimu. Kwa hivyo, kwa sababu mimi napenda dini ya Kiislamu, ninapenda maadili yenu, ninapenda lifestyle yenu, na ndio naona nimesongesha karibu Waislamu kwa mwili yangu. Ukiona dereva wangu Muislamu, bodyguard wangu Muislamu, ukiangalia walinzi wangu Waislamu, CM wangu constituency manager Muislamu, CDF chairman Muislamu. Nini kashina? Itakuja kutendeka, itatendeka. Sawa sawa. Sasa mambo ya kujenga Matungu yetu, ninataka tushirikiane katika shule zetu, kwa sababu Matungu shule za Kiislamu ni nyingi. Nataka tuwe tushirikiane katika hali hiyo. Kuna yule msemaji ambaye ameguzia mambo ya basari. Kuanzia next week Ijumaa, next week nitakuwa checks zinaenda kwa mashule. Na kwa wale ambao walikuwa wameapply nitawapatia pesa nyinyi wote. Na wale ambao walikosa nitaweka kitu kando, mtanipatia majina, pia nitajaribu kusuluhisha wale ambao walibaki. Mimi mlinituma kazi ya kuwatafutia na kuwaletea. Hiyo ndio shughuli yangu. Na mimi mipangilio yangu ni mipangilio ya maendeleo peke yake. Kwa muda huu tuko na mambo mengi ambayo yanaendelea hapa Matungu. Unaweza kuwa usijue. Tuko na hapo Khalaba, tuko na KMTC. KMTC Khalaba ghorofa 4 ndio hizo zimeenda juu. Na tena juzi President amenipatia mradi kubwa sana ya kujenga vyumba vya kulala vya wanafunzi ambao watakuwa wanasoma KMTC. 300 units 300 ambao watafunzwa, na imeshatangazwa, wanatafuta contractor. Within miezi 3 ijayo contractor atakuwa hapa anajenga hilo jengo. Kwa hivyo ni maendeleo yanakuja Ketsanga na inaendelea na inaonekana. Kitu mimi ninataka ni kama nyinyi Waislamu mnipa nikifanya hizi maneno, kwa sababu watu wasipokupatia support hata we mwenyewe roho yako inaisha nguvu. Lakini nyinyi sijawahi kupata shida yote na Waislamu. Sijawahi kupata mahali popote challenge kwamba Waislamu wanani challenge. Hapana. Siku zote nimeishi katika hali ya amani na Waislamu. Nina uhakika Waislamu walinipigia kura 2017, ikapotelea mahali fulani hapa. 2021 Waislamu walinipigia kura. 2022 juzi Waislamu wamenipigia kura kwa wingi. Na 2027 vile nimeona dalili kura itakuwa mingi zaidi inshallah. So kwa hivyo, na tukirudi katika mambo ya kitaifa kule juu, mmeona mara nyingi tunaenda na kutana na rais. Kukutana na rais, mimi ni mbunge wa upinzani, ODM iko katika upinzani.
Lakini naenda kukutana na rais kwa sababu yeye ndio mkuu wa nchi, yeye ndiye ako na ufunguo ya store yenye iko na kila kitu ambayo tunahitaji sisi. Si ni kweli? Ule mwenye ako na kitu ambayo itasaidia watu wako, si ndio kwenye unaenda? Na mimi nilisema nitasupport the sitting president ili niweze kuvuta maendeleo ikuje kwa watu wangu wa Matungu. Ukipinga mtu atakupa kitu. Sasa lazima ubembeleze ndio wakubali wakuletee maendeleo. Na mambo mengi ukienda pale na Mberekea pia TTI TVET yetu inaamuka, tumeshachimba foundation. Na huyo rais Mwenyezi Mungu akijalia atakuja kufungua hiyo, atakuja kufungua KMTC inshallah. So mimi niko na uhakika kwamba tukiendelea kushirikiana vile tunaendelea kushirikiana hivi na nyinyi Waislamu, tutafanya mambo mengi makubwa. Na kuna jambo ambalo ninajua kama nyinyi Waislamu mko nalo lakini hatujalitumia vizuri. Mko na network ya kule nchi za Uarabuni ambao wanaleta ufadhili. Ukienda katika nchi kama Morocco, Egypt, Ethiopia, Uganda, wanamwaga pesa kule. Sasa nyinyi tutafute network wa wale ndugu zenu wa Saudi Arabia ambapo wako na Turkey, Saudi Arabia wako na pesa ambao wanasaidia nchi za Afrika ambazo zinaendelea kugrow, kuamuka. Kama kuna wale maimams ama chairman ambao wako na network kama hizo, waje kwa ofisi tupige hiyo hesabu, tutafute wafadhili wakuje wajenge shule zetu, wakuje watujengee ma colleges, wakuje watujengee na biashara hapa tuweze kuinuka. Kwa sababu mi najua hata kule Nairobi huwa ninaona hata ukienda katika ofisi kama ya waziri Duale, kwa sababu yeye ni Muislamu, utapata Waislamu wako pale kwa wingi wanatafuta network. Mnasikia? Sasa nini nataka nyinyi viongozi wa Kiislamu, nyinyi mko na hii network, kwa sababu hao watu wanaletanga ujumbe katika misikiti. Kujeni munione, tuwatafute, tutafute njia, tutengeneze proposals, walete hizo misaada ziweze kutusaidia sisi kugrow. Inshallah. Ingine nataka nyinyi wote, sasa kuna siasa mingi, mumesikia kuna siasa mingi, wengine wanasema oh, hiyo mpangilio ya SHA haifanyi. Sasa hiyo ndio yenye tuko nayo saa hizi, hakuna nyingine. Jienda ujiandikishe, ikatae kama we ni member, isije siku moja ukapata madhara kwako, ukapata magonjwa, ukaenda hospitali wakakuuliza SHA iko wapi, hati hiyo kitu haifanyi, na jirani yako hapa analipiwa. Nani anapata hasara? Alafu mwisho unasema mbunge wako wapi, hata saidii watu, na wewe ndio ulikataa kwenda kujiandikisha. Enda ujiandikishe, si uchungu. Ama ni uchungu kujiandikisha? Hata ya corona tulidungwa shindano na ndio sisi tuko hapa. Si uchungu kujiandikisha, enda ujiandikishe. Uwe ukipiga simu kwa radio na complain, lakini uko na kadi yako. Mimi nimeona watu wakilipiwa. Watu wamelipiwa up to 30,000, 40,000, 60,000, kitu yenye ungepata wapi? Okay? So msisikie hiyo siasa ya wale watu wenye wanafanya upinzani kule kutoka kwa milima. Kwa sababu ukiangalia statistics saa hii tukienda kwa record utapata Nyeri County ndio inaongoza kwa watu ambao wamejiandikisha kwa SHA. Lakini huku nje wanatuambia hiyo kitu ni mbaya, msiende, hiyo kitu ni mbaya, msiende. Msijaribu kufuata hiyo siasa. Wale watu washajijenga, barabara wako nazo, mahospitali wako nazo, mashule wako nazo, kila kitu wako nazo, biashara kubwa kubwa. Sasa wakikudanganya wewe, alafu usiende kujiandikisha, alafu kuja upate shida kwako, useme naye mbunge unosahonya ako bantu ta. Na wewe mwenyewe ndio ulikataa kujiandikisha. Kwa hivyo jisaidie kwanza, paelo itakwamia na sisi tunachukulia hapo. Sawa sawa. Na mimi vile nimesema, mimi niko ndani ya broad based government, na mimi nikiingia mahali siingiangi na nusu mwili, naingianga na full body. Mimi niko full body ndani ya broad based government.
Mimi sitaki kusimama mguu mmoja upinzani, mguu mmoja ndani ya serikali. Mimi niliachana na upinzani, niko ndani ya serikali. Nataka serikali nipangie mambo ya maendeleo. Ama kuna mtu anataka tuende kwa upinzani hapa? Kuna mtu anaendanga kwa kura akipiga hesabu ya kuingia kwa upinzani? Si tunapiga hesabu ya kwenda kwa serikali. Tunapatikananga kwa upinzani kibahati mbaya. Unaenda kwa serikali kikupinzani. Tulikuwa tumepiga hesabu kwamba Raila aingie ndani. Ndani ya wapi? Ya serikali. Hatukuwa tunapigia Raila kura aingie kwa upinzani. Tulikuwa tunapigia Raila kura aingie ndani ya serikali. Lakini kibahati mbaya tukapatikana kwa upinzani. Lakini tena na wale watu ambao tuliwapatia nafasi, watu ambao tuliwapatia nafasi wakae ndani ya serikali, wakaanza kasheshe huko. Tukasema basi kama hiyo serikali yenye mlitafuta hamuitaki, tokeni, sisi wenye tulikuwa tunatamani serikali tuingie hapo, na tumeingia. Na tutaendelea kuingia na tuzidi tuingie na tuingie na tuvute vitu zikuje pande yetu. Sawa sawa. Jambo la mwisho ambalo nataka kuambia, mmeona si vile mliingia, si nilikuwa nimetoka kidogo. Nilikuwa nimetoka kidogo, nilikuwa nimeenda kuona governor wa Kakamega County. Na kuona governor Kakamega County ni mazungumzo ya kuleta amani katika siasa zetu mimi na yeye. Na haya maneno ya kufanya utangamano na kuleta amani kati yangu na governor wa Kakamega County yalianzia State House Nairobi, na wenzangu ukiwemo mbunge wa Mumias West Naika, mbunge wa Likuyani, mbunge wa Lugari, wote wakakuja wakaniambia, mheshimiwa, ni lazima ukae chini uongee na gavana wako, muelewane, mfanyie watu wa maendeleo, watu wa Matungu maendeleo. Na mimi nikakubali. Nikasema watu wangu wa Matungu ni watu wa kupenda amani. Hii kelele inaturudisha nyuma. Nikavunjika roho, nikasema wacha niende nyumbani nione elders wangu, niwapatie points, wanipatie pia point, twende kwa governor, tuelewane, tufanye handshake, kazi iendelee. Takbir. Sio neno mzuri? Sio neno mzuri? Sasa vile ninaongea namna hii, mimi na governor tumeamua tuweke mambo yetu kando, tuweke wale watu wa fitina tuwaweke kando. Unajua watu wenye wanaleta hiyo shida ni watu wa fitina. Wako na tumbo kubwa kuliko mimi, wako na tumbo kubwa kuliko governor, lakini wako na fitina. Sasa hawa watu tumeamua mimi na governor tuwaweke kando. Kama kuna shida yoyote, mimi nitakuwa naenda kwa governor tunaongea. Kama governor kuna shida na mimi, anakuja tunaongea. Sawa sawa. Nyinyi mnapenda kwamba mimi na governor tuwe kwa umoja, tuwe na amani. Na kama hamtaki pia mseme. Mko sawa na hiyo mpangilio? Kitu yenye tunataka ni maendeleo. Na maendeleo haiwezi kupatikana kama kuna kelele. Si ni ukweli? Hata nyinyi nyumba yenye iko na kelele, kuna kitu ya jambo la maana litafanyika kwa hiyo nyumba. Ikiwa baba kila siku analeta kisirani, mama kila siku analeta kisirani, hiyo nyumba itaendelea? Haitaanguka. Kwa hivyo sisi Matungu tuko na baraka, tuko na mbunge na tuko na governor kwa constituency moja. Sasa tuhakikishe kwamba kabla hii miaka 5 ishe, tuwe tumefaidika katika hizi serikali mbili. County government iwe inaleta maendeleo kutoka county na mbunge naye analeta maendeleo kutoka national government. Zote zinabakia hapa Matungu na watu wanainuka. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi sitawaweka.